Haleluya.
Amen, amen.
Sema amen kwa utukufu wa Mungu.
Say amen for his glory.
Tutaomba wengine ndugu zetu msaidie kwa watoto.
I'm going to ask family to watch the kids.
Amen.
Amen.
Tunafika muda wa kuisikia neno la Mungu.
It's time to hear the word of God.
Tunasema karibu kwa ninyi wote tayari mmefika.
We say welcome for everyone who is here.
Mungu ni mwema kila leo katika maisha yetu,
God is great today in our lives,
na anaendelea kutulinda kila wakati katika nyayo zetu.
and he's protecting us every day.
Kila leo unakuwa na siri moja nakwambia ndugu yangu,
Every day I have a secret to tell you.
wakati unafika kuisikia neno la Mungu,
When it's time to hear the word of God,
mshukuru Mungu
thank him
sababu unapiga hatua katika maisha yako.
because you're deciding in your life.
Biblia inatuambia
The Bible is telling us
hauwezi kuvuna kile kenye haukupanda.
you cannot recollect what you did not sow.
Ni kile kitu ambacho unachokipanda
What you sow,
ndiyo hiyo hiyo kitu unapasha kuvuna.
it's what you have to reap.
Unajua, wakati tunaokoka tunamwamini Mungu,
You know, when we fear and we fear God,
mahali tulikuwa
where we were,
tulikuwa nje na mapenzi ya Mungu,
we were out of his will.
na wakati tuko nje ya mapenzi ya Mungu,
And when we are out of his will,
Bwana akatusaidia,
that helped us.
akatutoa huko, akatuleta ndani.
He brought us from there to here.
Hiyo ya zamani kututoa nje na kutuleta ndani
To brought us from where we are and to bring us here.
ni yeye kutufanya tukue wapya.
It's him to make us new.
Maisha tulikuwa nayo mahali tulikuwa
The life that we had before
na maisha ambayo tunapiga hatua nafasi tuko
and the life that we have now,
haitakuwa tofauti.
it won't be different.
Na wakati hatuyaelewa kitu kama hicho,
And when you haven't understand that,
wakati hauyaona mkono wa Mungu na kumwambia Mungu unisaidie,
when you haven't seen his hand and tell him to help you,
utajikutana uko na hiyo hiyo maisha kama ulitoka nayo uko mahali ulikuwa,
you're going to find yourself the same way you were.
ndiyo utakuya ishi nayo maisha ambayo uko nayo hata unapiga hatua kumfuata Mungu.
It's the life you're going to have that even if you decide to follow him.
Najua naongea na watu.
I know I'm talking to some people.
Wakati unaamua kupiga hatua,
When you decide to follow him
kuacha maisha ile ulikuwa nayo ya zamani, ni wewe ndio unajua nini na nini ambayo ulikuwa ukiifanya haimpendezi Mungu.
and live the life that you had before, it's you who knows what you're doing which is not pleasing him.
Ukaamua kupiga hatua, ukasema Bwana, naamini kupiga hatua, nataka unigeuze.
And you decide to follow him. You say, God, I decide to follow you. I want to change me.
Hiyo maisha nilikuwa nayo haitakuwa tena ndio utakuwa nayo.
The life that I had before, you want the life you're going to have again.
Ni kusema wakati unapiga hatua, unabidi kubadilisha na kuanza maisha mapya.
It means when you decide, you have to change and change to a new life.
Na hayo mapya, usipokuwa unafanya mapenzi ya Mungu,
And that new life you're not doing his will,
utatoka na hiyo hiyo maisha ulikuwa nayo huko, na utaendelea kuishi nayo na unaendelea kufanya nini?
you're going to come from that life you had before,
Kusikia neno la Mungu.
and you continue that life and you hear in the word of God.
Njoo unaona inakuwa watu wafumbufu katika makanisa.
That's why you see a lot of people in the church.
Njoo wakati utamsikia mtu mwingine anakuambia nimeomba muda mrefu nimechoka.
That's why you see some people say, I've been praying for a very long time, I'm tired.
Tulifanya kazi ya Mungu tukachoka.
We're working for God and we're tired.
Lakini ukiangalia maisha yenyewe uliingia nayo,
But if you see the life that you came with,
hatua gani ambayo ulipita, ukishatoka huko ni wewe kuacha hiyo kitu yote ambayo ilikuwa haimpendezi Mungu.
what step did you take? If you come from there, you have to leave everything that's not pleasing him.
Ukishaacha hayo yote, ndiyo utaanza ona maisha inabadilika.
If you leave all that, it's when you see a change.
Njoo utaanza kusikia furaha ya maisha.
It's when you start feeling happiness.
Njoo wakati utaanza ona mkono wa Mungu.
It's when you start seeing His hand.
Na wakati unaanza fika muda wa kuona mkono wa Mungu, hapo ndio watu watajua kusema ya kwamba Mungu ni mwema.
And when you start seeing His hand, wait when people are going to say God is great. Amen.
Nakwambia kuna kitu moja ambayo iko katika maisha yetu.
I know there's something which is in our lives.
Hakuna maisha mazuri kama maisha ya kumpendeza Mungu.
There's no good life like pleasing God.
Hakuna maisha mazuri wakati unachokifanya unamtanguliza Mungu mbele.
There's nothing good that everything you do, you put God first.
Wakati unatia Mungu mbele ya kila kitu chote,
When you put God first in everything,
ndiyo mwanzo yako ya nini? Ndio mwanzo yako ya baraka.
it's where your blessing starts.
Angalia maisha ambayo Wakristo wanaishi nayo.
Look the life that Christians have.
Ni maisha ile ambayo walikuwa nayo mbele tako huko mahali walikuwa,
It's the same life that they had before.
ama ndiyo ilibadilika?
Or did it change?
Ndugu yangu, katika safari ya kwenda mbinguni,
Beloved and John of heaven,
kila leo nakwambia nampenda Mungu,
each day I told you I love God.
na wewe umpende Mungu.
And you should love God.
Biblia inatuambia hivi, ukisoma katika kitabu ya kwanza ya Wathesalonike 5:16 mpaka 23 nasema nini?
The Bible is telling us this.
Furahini siku zote katika Bwana.
You should be happy in Jesus.
Ombeni bila kukoma.
Pray without getting tired.
Shukuruni kwa kila jambo, maana haya ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Thank Him in everything because this is your life in Jesus Christ.
Msizimishe roho,
Don't cut off the Holy Spirit.
msitweze unabii ama kukataa unabii.
Don't refuse prophecies.
Jaribu mambo yote, lishikeni lililo njema.
Try everything and do which is good.
Jitengeni na ubaya wa kila namna.
Separate yourself with everything bad.
Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa,
God of peace, may He cleanse you.
nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muifadhili, muwe kamili
And then you and your Holy Spirit and your heart should be clean,
bila lawama yoyote,
without any tightness.
wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo umekaribia.
When God is coming,
Tunapiga hatua kutoka mahali tulikuwa.
we're deciding to come where we were before.
Kitu ya thamani sana ni kufanya nini? Ni kufurahi. Siku zote tunakuwa na furaha,
We have to be happiness. We have to have happiness each day.
tukuwe naomba bila kukoma
We have to pray without getting tired
na kushukuru kwa kila jambo.
and thank Him in everything.
Lakini wakati tunapiga hatua, tunasema Bwana tubariki.
But when we decide and say, God help us,
Ni kweli tunakuwa na furaha siku zote katika maisha yetu?
do we have happiness each day in our lives?
Sababu ni hiyo ndiyo itatugeuza na kututenga na huko mahali tulikuwa.
Because that will change us from where we were before.
Hauwezi kubadilika kama hauna furaha ndani yako.
You cannot change if you don't have happiness inside you.
Hauwezi kusonga mbele wala kupokea makuu ya Mungu maombi hauna.
You cannot continue if you don't have prayers.
Kila leo unabidi kumwomba Roho Mtakatifu akuje ndani yako,
Each day you have to welcome the Holy Spirit inside you.
na ule Roho ndiyo atakusaidia mimi na wewe ili uendelee kusimama
And the Holy Spirit will help you, you and I, to stand up
na kuanza maisha ya utakatifu kila leo.
and look for a good life.
Sikwambie ya kwamba wewe ni mtakatifu,
I'm not telling you that you're perfect,
sababu Biblia inatuambia hakuna mtakatifu ukisema wewe ni mtakatifu.
because the Bible is telling us that nobody who is perfect.
Lakini tunaiweza kila kitu yoyote katika yeye atutiaye nguvu.
But we're doing everything in God who strengthens us.
Na ule mwenye atutia nguvu ni nani?
And who's making us, who's giving us that strength?
Ni Yesu Kristo.
It's Jesus Christ.
Ndio maana unaona kila leo tunaomba kila leo, lakini maisha uko nayo haibadiliki.
That is today we pray. But the life that you have is not changing.
Tunaomba kila leo, lakini ni maisha ile ile ambayo tuliacha huko ndio unaendelea kuishi katika maisha na unasema ni Mkristo.
We pray today, but we're living the same life even if you're a Christian.
Tunakuja kanisani kwa kuongeza namba,
We come in the church just to add a number,
namba iongezeke, watu waone nilifika, lakini kenye kiko ndani mwetu hakifai.
so the number can add. You can see me, I came. But what is inside doesn't make sense.
Biblia inasema hivi, siku ya mwisho
The Bible is saying this. At the end,
Bwana atatutapika.
God will vomit us.
Biblia inatuambia mbinguni kukiokoka mtu mmoja duniani,
The Bible is telling us, in heaven, in the earth, is one person give life to Jesus Christ.
mtu mmoja akiokoka na anamwamini Yesu Kristo, mbinguni wanasema asante.
If one person believes, they celebrate in heaven.
Tusikuwe watu wa kuongeza namba, tusikuwe na mioyo ya kusema tuende na sisi wasisema hatukuenda kanisani, lakini tupige hatua, tumwambie Bwana tunakuja kukusikia,
Don't be people of adding a number. Don't go to church because they will say that you didn't go to church. But I decided to say, God, I come to hear you.
tunataka na sisi tubariki, tunataka na sisi utuonekanie, tunataka na sisi mkono wako uendelee kufanya kazi katika maisha yetu.
We want you to bless us. We want you to show yourself. We want your hand to do things in your lives.
Ndipo utaona maisha inakuwa mazuri.
It's when you see life is good.
Lakini ukiona katika maisha ya sisi wa Kristo,
But if you see in our Christian life,
nje tunaonekana ya kwamba ni safi, lakini kiko kitu kiko ndani kinaendelea kinateka,
outside will look really good. But what is inside is what?
kinaendelea kutusumbua, kinatutoa na mapenzi ya Mungu.
Continue bothering us. It's separating from the will of God.
Tunaishi kuishi kwa macho ya hii ya dunia, lakini macho ya roho tuko mbali na mapenzi ya Mungu.
We're just living the world with us. But the spiritual eyes, we are very far from God.
Hey, ndugu yangu,
Beloved,
tunaenda wapi?
where are we going?
Roho wakati anaingia ndani mwetu, anageuza maisha yetu.
When the Holy Spirit enters and change our lives,
Ndipo unaona ulilia Mungu ukasema, Bwana, ukinitoa mahali hapa niko, ukinifikisha hapa, e Mola Mtakatifu, nitafanya kazi yako.
then we see Christ. You say, God, if you brought me from where I am, if you bring me here, Holy Spirit, I work for you.
Nakumbuka wakati tulikuwa mahali tulikuwa tunamwambia, Bwana, unafunga kila leo, unasema Bwana unisaidie, unifungulie njia, niende Ulaya, niende Canada, niende Amerika, niende USA.
I remember when I was where I was, I told Lord, we pray today. Say, God help me. Open the door so I can go abroad, so I can go to Canada, so I can go to USA, I can go USA.
Nikifika huko Bwana, nitakufanyia kazi.
If I go there, I will work for you.
Kumbuka wakati ulikuwa mahali huko, wakati nilikuwa mahali niko, tuliomba kwa kweli, tulimlilia Mungu na Mungu akatuokoa, akatufanya jinsi tulivyo leo, akatupatia maisha tuko nayo.
Remember where you are. When I was there, we prayed really. We cried to Him. And God heard us. Brought us the way we are today. Gave the life that we have.
Lakini tunasahau agano ambayo tulimpatia Mungu.
But we forget the promise we gave Him.
Tulisema Bwana, wakati tutafika tutakutumikia.
We told God, when you come here, we'll work for you.
Lakini ni hiyo ahadi ambayo ulipatia Mungu ndio inaendelea nayo katika maisha yetu,
But the promise I gave the God, the promise you keep having, is that the life I have?
ndio maisha yanaendelea nayo. Tumefika, tunafikiria tunafika, lakini kuna watu wanalia kufika mahali upo hawapate.
We came here thinking we are here now. There is some people are crying to come.
Watoto wanakufa na njaa, wanakufa na vita na vitu mingi,
The children are dying with the anger and hunger.
hawana hata hatia moja, hakuna dhambi walifanya.
They have nothing. They're not saying they done.
Lakini neema ya Mungu ambayo ilitutosha mahali tupo, wakati tunafika mahali tunafika, tunafikiria tumefika.
But the grace of God will brought us from there. When you come here, we think that we have finished everything.
Unasahau ahadi ambayo ulipatia Mungu.
You forget the promise that you gave God.
Unasahau ahadi ulipatia Mungu.
I forget the promise I gave God.
Na ile ndio inatuma maisha yetu yaliendelee.
That's why our life is the same.
Tunasema tunaishi mahali tupo, lakini maisha haiko hiyo hiyo.
So we are living, but the life is not the same.
Unaishi maisha iko ngumu, maisha mazito kupita tena ya mahali ulipotoka, lakini unaikaa kwa jina peke yake, unasema niko mahali nilifika.
You're living a hard life. You're living a hard life. Worse than where you were. But you just live by name. You say, I'm on where I am.
Ni maisha ndiyo uko nayo ambayo Bwana amebariki.
Which life that you have that God has blessed you with?
Kuna siri moja napenda nikwambie siku ya leo.
There's one secret I want to tell you today.
Ule roho ambaye alikuwa ndani yetu, ule roho ambaye alitupatia nguvu ya kufika hapa, hiyo neema ambayo Bwana alituneemia tukakuwa hapa, akatupatia maisha hiyo ambayo iko, ni Roho Mtakatifu ndiyo alikuwa anasimama ndani yetu kumpitia Yesu Kristo, na hiyo imani ambayo tulikuwa nayo na hiyo ahadi ambayo tulipatia Mungu ndiyo ilitufanya tuko jinsi ulivyo.
The Holy Spirit was inside us. The Holy Spirit gave us strength to come here. The grace that God gave to be here and give the life that we have is the Holy Spirit. He's the one who's standing up inside us. Goes from Jesus Christ. The faith that we had and the promise that we gave him, it made you the way you are today.
Lakini maisha unaendelea kuishi, maisha unaendelea kuishi hayageuke.
But the life you're living, the life I'm living, is not changing.
Kwa sababu gani?
Why?
Kwa sababu ile roho ilikuwa ndani yetu, ile roho ambayo ilitugeuza, ile roho ambayo ilitutendea mema, ile roho na neema ambayo ilitufikisha mahali tupo, ilitoka na ikatuacha.
Because the Holy Spirit was inside us. The Holy Spirit changed us. The heart that is doing good. The grace and the grace, it came and left.
Ndio maana unabakia jinsi ulivyo.
That's why you are the way you are.
Bwana anakubariki katika mkono wa kuume,
God bless you with the right hand,
lakini inaishia katika mkono wa kushoto.
but go to the left hand.
Unakuwa mtu unakamata baraka na mikono mbili, lakini haufunge mikono.
You become the person who thing, but you're not covering your hands.
Mikono unaifungua, lakini iko na bubujika na mwangika.
The hands are open, but it's slippery.
Sababu gani?
Why?
Huyu ambaye alikuwa anafunga hiyo baraka tayari ametoka ndani mwako, alienda.
Who was closing the blessing? He already left. He left.
Ndio maana unaendelea maisha ya mazuni na mazuni na mazuni.
That we continue life of sorrow and sorrow and sorrow.
Ingelikuwa vizuri tuangalie mahali tulitoka.
We should go back and check where you came from.
Maisha ambayo tunayoishi hapa ni maisha ambayo yuko ngumu sana.
Life that we're living, it's a really tough life.
Wanaokuwa mahali wanakuwa wamedanganywa kusema sababu watu wako Amerika, sababu watu iko huko, sababu watu wako huko, ndio wanakuwa na maisha mazuri.
People are where they are, they're lying because people are in USA, because people are there, because people are here. That's why you have.
Lakini kumbuka mahali uko hapa, tulikuwa nyumbani, tunafunga kila siku, tunaomba kila siku, tunaenda kanisani kila siku, lakini mahali tulipofika hapa, hiyo kitu hakuna.
But remember where you are. We're back home. We're praying each day. We're praying today. We're going to church each day. But when you come here, we don't have that anymore.
Na kuwa mtu wa kusukumwa sababu kwenda kufanya kazi ya Mungu.
Now they're pushing me to go and work for him.
Unafikiriaje?
What do you think?
Baraka ambayo Mungu anakubariki itakuwa inamwangika tu kila leo.
The blessing that God bless you will be pouring each day.
Unakuwa mwenye kutumikia wengine na hakuna kitu ambayo unamiliki.
You'll be working for other people, and then nothing you're getting.
Ni wewe ndio wa kutumika tu na hakuna mafanikio na maendeleo.
If you were just working and you no blessing, why?
Kwa nini? Ile roho ilikuwa ndani mwetu tayari imetoka, imeenda.
The Holy Spirit inside you is already left.
Ndio maana niko na maisha ambayo ninayo,
That's why I have the life that I have.
ndio maana wako na maisha ambayo walinayo.
That's why they have the life that they have.
Lakini neema kwetu, neema kwako na neema kwangu, wewe ambaye unaendelea kupiga hatua na kuisikia neno la Mungu, uko heri.
But the grace is a grace, and the grace on me. When you be standing and you listen to his word, you are very better.
Ndio maana napenda hiyo hatua ambayo unaifanya kila leo.
So I want to tell you, the thing that you took every day, stand up, stand up.
Simama, simama, usikuwe kitu ya kukutikisa.
Don't be discouraged.
Vita ni kali,
There's a big war.
Kila leo nakwambia vita tunavyopigana, vita siyo ya damu na nyama, lakini ni ya roho.
Each day I tell you, the war that we're fighting is not flesh and blood, but the Holy Spirit.
Na wakati shetani anapigana katika roho, inajidhihirisha kwa mwili,
And when devil fights in the Holy Spirit, it became in the body.
sababu mwili ni dhaifu.
Because the body is very weak.
Ilitoka udongoni na itarudi katika udongo.
It came from the dirt and it will go back.
Lakini hiyo nafsi ambayo iko ndani yako, hiyo ndani yangu, hiyo ndiyo uzima ambao tunajua itarithi milele, na ndiyo tunataka tutumie hii mwili wakati itatoka na kwenda na kuacha mwili rudi udongoni, tuwe wenye tunasimama, tukuwe wenye tumekula hapa duniani na tunaenda kulizi mfalme wa mbinguni.
But the soul inside you, inside us, that's the life that we have to go and live forever. And want to use the body. When we come out and go, and leave the body to go back, let's stand up. Let's eat on earth, and we're going in heaven. Amen. Amen.
Lakini itakuwa ole, na duniani hakuna kitu tuko nayo, na ufalme wa Mungu unakuja, Yesu anaenda, na ufalme wa mbinguni hauingie.
But it's going to be a, and then in earth we have nothing, and the heaven have nothing, and heaven will have nothing.
Nilikwambia kitu hiki, nikakwambia neno hii, wewe ambaye uko wapo, ulikuwa huko mbinguni, ulikuwa katika ufalme wa mbinguni, lakini Mungu alifanya roho yako akaishusha, akaitia ndani ya hiyo mwili ambayo uko nayo.
I told you one thing. I told this word. You are here. You were there in heaven. You were in heaven. God made your heart. He brought it here. He put the body that you have.
Na wakati alitia ndani hiyo mwili uko nayo, anataka ukuwe na matunda mema.
And he put inside your heart. He wants you to have good fruits.
Bwana tusamehe.
And the Lord forgive us.
Tumejiita kila leo tunasimama katika mapenzi ya Mungu,
We call ourselves standing up in His will.
lakini roho wa Mungu haiko ndani mwetu.
But the Holy Spirit is not inside us.
Kuna kitu napenda nikwambie siku ya leo.
There's something I want to tell you.
Napenda nikufundishe alama nne, sababu watu wengi wanasema mimi namtumikia Mungu, tunafanya kazi ya Mungu, lakini hatujui kama tayari roho tayari ameenda.
I want to teach you four things. Because a lot of people, they say they are working for God. We are working for Him. But we don't know that the Holy Spirit already left.
Ndio maana napenda nikufunulie vitu nne, alama nne ya kukuonesha ya kwamba Roho Mtakatifu amekuacha.
That's why I want to teach you four things. Four things to show you that the Holy Spirit already left you.
Kuna vitu nne ambavyo vinatuletea shida katika maisha yetu ya Kikristo, na inatuma tumeachwa na Roho Mtakatifu.
There's four things which is bothering us in our life and making God leave the Holy Spirit.
Ndio maana napenda nikuambie siku ya leo, simama katika maisha yetu, simama katika Yesu.
That's what I want to tell you today. Stand up. Stand up in Jesus Christ.
Na hiyo kitu ya kwanza ambayo inatuma Roho Mtakatifu amekuacha,
And the first thing that makes the Holy Spirit left you,
alama ya kwanza ambayo unaweza kuijua,
the first number,
utajikuta dhamiri zako hauna dhamiri tena.
you see yourself, you don't have no thinking.
Dhamiri ndiyo kitu ya kwanza katika maisha ya mtu.
The thinking is the first thing in the life of a Christian.
Dhamiri ndiyo Mungu alitia ndani mwetu kutuonya na kutuonesha kitu iko.
God has put it inside to watch.
Kumbuka wakati ulikuwa umekosea Mungu, ulikuwa mwenye kumuomba Mungu msamaha.
Remember when you sin for God, you're praying and you're asking God for forgiveness.
Ulikuwa unasema, Bwana, nimekosea, Mungu unisamehe, angalia kwenye nilianguka.
You say, God, I forgive. Lord, forgive me. Look where I fell.
Ulituambia samehe 7 mara 70.
You told us to forgive seven times.
Ulikuwa unasema Mungu nitendee mema, aliyenikosea nimsamehe, nipo roho ya upendo.
So guys, do goodness for me. What did bad, let me forgive them. That was giving love.
Ulikuwa unaishi maisha ambayo yuko simple, lakini unatembea na Mungu.
You're living simple life, but you're working with God.
Lakini angalia wakati uko leo,
But today,
unaiendea njia ambazo zimefurahisha Mungu na hakuna msamaha.
you're taking ways and not pleasing Him. And you don't ask for forgiveness.
Biblia inatuambia usiposamehe na wewe hautasamehewa.
The Bible is telling us, if you don't forgive, you cannot forgive Him.
Ndio maana Biblia inatuambia wakati unakosa mtu, msamehe mtu 7 mara 70.
That's what the Bible is telling us. When you do something bad, so forgive 7 times 7.
Ni kusema Bwana alijua kila leo tunakosa.
It means God knows everything.
Ndio maana alitia hiyo katika maisha.
That's why He told us to do that in our life.
Ndio maana alisimamisha hiyo kutufanya nini? Kutuonekania.
That's why He put that inside us.
Haleluya.
Amen.
Lakini kila leo hakuna msamaha tena.
But each day, there's no forgiveness.
Na hiyo ni saini ambayo wakati unajua hakuna msamaha ndani ya maisha yako, hakuna kitu ambacho kinampendeza Mungu, hauko tena jua kama Mungu iko juu yako.
And that there's no forgiveness in your life. There's nothing to please God. You don't know that God inside you.
Ile ni kitu ya kwanza ambayo imetoa Roho Mtakatifu ndani mwako.
That is first thing that brought out to the Holy Spirit.
Ingelikuwa kitu ya thamani, ndugu yangu, napenda kuambia, wakati unaomba unakosewa, samehe tu.
Very important, beloved. When you see something, just forgive.
Bwana ndio anayua maisha yako, Bwana ndio anayua maisha yake, Bwana ndio anayua maisha yetu tu.
It's God who knows your life. God who knows your life. God who knows our lives.
Mwili ni mwili, hii itapita tu, ni upambo, lakini hiyo moyo iko ndani mwetu.
The body is just a body. It will pass. It's just nothing. But the Holy Spirit inside us.
Tuambie Bwana atusamehe, na wewe usamehe 70 mara 7.
Tell God to forgive us. And you forgive.
Wakati utarudia katika njia hiyo, Roho wa Mungu atarudia tena ndani mwako.
When you come back to that way, the Holy Spirit will come again inside you. Amen.
Timotheo ya kwanza 4 mstari wa kwanza mpaka wa pili nasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe. Unaweza ukasimama unasema Bwana, niko na Bwana, lakini dhamiri zinakuonesha wewe uko hivyo hivyo, kila leo nachomwa, mimi niko hivyo hivyo, kila leo nachomwa.
You can stand up. Say, I have God. But you inside you, you're the same. Every day, I'm the same. Each day.
Lakini Bwana anakuambia nyakati za mwisho hizi
But God told you, at this end of the world,
tusikuwe wenye kukamata imani isiyokuwa kamili mbele ya Yesu Kristo.
don't take a faith which is not pleasing Him.
Bwana atuhurumie.
And the Lord forgive us.
Kitu ya pili, saini ya pili ambayo utaiona katika maisha yako, katika roho yako, kama Roho Mtakatifu haiko ndani mwako, ni dhambi ambazo unazozitenda.
The second sign that will see in your life, in your heart, that the Holy Spirit no longer inside you, the sins that you're doing.
Zamani ulikuwa ukifanya dhambi,
Before you're sinning,
unafanya kitu ambayo haimpendezi Mungu, unasikia roho yako inakuambia, unasema nimekosea Mungu.
you're doing things that are not pleasing Him. If your heart tells you, I did something bad, you say, you hear the Holy Spirit, Lord, forgive me.
Unasikia Bwana unisaidie. Unasikia uoga ndani mwako, unajisikia kuna kitu ambacho hakiendeki katika maisha yako.
And you feel fear. And you feel like there's something bothering you.
Maisha hiyo ulikuwa naishi wakati Roho Mtakatifu iko.
The life you're living when you have the Holy Spirit,
Biblia inakuambia hauko mtakatifu, lakini roho ambayo iko ndani mwako wakati unakosa inakuwa inakuonyesha hiyo nilikosa, na mkosea Mungu,
you're not perfect. But the heart which is inside you, when you do something bad, it bothers you and tell you you did something bad. I did something to God.
na unasikia woga.
And you fear it.
Muda wakati Roho wa Mungu alikuwa ndani yako, hiyo saini ulikuwa unaziona.
When the Holy Spirit inside you, you're seeing those signs.
Lakini leo maisha ambayo unaishi, hata unafanya dhambi hausikii woga tena, unaiona kama ni kawaida.
But there the life you're living, even if you sin, you don't feel like it's becoming normal.
Wanakuambia hiyo haimpendezi Mungu, lakini sababu Roho alitoka, unasikia katika masikio hii inatokea huko, kisha unafikia maisha ni hiyo hiyo.
Telling that don't please Him. But because the Holy Spirit has come out, you feel in your ears, it comes from here. And you think the same life.
Wakati unafikia kipindi inakuwa hivyo ndani yako, jua ya kwamba Roho alitoka alikuona.
When you feel like that inside you, know that the Holy Spirit has left you already.
Hiyo ndio kitu ya kwanza ilitosha Roho Mtakatifu ndani mwako.
That is the first thing that brought the Holy Spirit out of you.
Unaishi maisha ile ambayo uko naishi, na hiyo maisha unaendelea kuishi, unajifariji mwenyewe.
And you live in the life that you live in. And the life you're living, you please yourself.
Lakini jua kama Bwana anasema hivi, tuseme nini basi?
But know that God is saying this. What can we say?
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Should we stay in the sin so the grace can keep on going?
Asha ama hapana?
Answer yes or no.
Sisi tuliofia dhambi tukaishije tena katika dhambi?
As people are fearing sin, how can we live in the sin again?
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tulibatizwa katika Kristo Yesu?
You don't know that all of us were baptized by Jesus Christ.
Tulibatizwa katika mauti yake?
We were baptized by his death.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo
We were buried with him by becoming baptized
katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyokufa katika wafu wa njia ya utukufu
by his death. The way Jesus Christ died, and he died in the spiritual death.
wa Baba.
The spiritual death.
Hivyo hivyo na sisi tuendelee katika upya wa uzima.
That's the way we continue being new.
Tutaendelea kufanya dhambi sababu neema iko.
How are we going to continue sinning? Because you know the grace is there.
Unaendelea kufanya vile ambavyo viko na hauna kengele ambayo inalia ndani mwako, na unaiona kama ni maisha ya kawaida, na unasimama unasema ndiyo naendelea.
You're doing what you're doing and there's no cross inside you. And you think it's a normal life. And you're standing up and say, yes, I'm continuing.
Biblia inatuambia hatutaishi katika dhambi sababu neema iko.
The Bible is telling us we will continue the sin because there's grace. Amen.
Neema hii ambayo tuko nayo siku moja itaisha, na utajikuta hiyo hiyo.
The grace that we have, one day to finish. And you find yourself,
Na wakati unaendelea kuishi maisha kama hiyo, Roho Mtakatifu anakwenda, sababu shetani anapiganisha ile roho yenye iko ndani mwako, hiyo nafsi ambayo iko ndani yako iendelee kutosha hivi vitu, ili aendelee kushinda na maisha yako yaendelee kuwa ovyo
and when you continue living that kind of life, the Holy Spirit is going. Because devil is fighting. The Holy Spirit inside you, the soul inside you. So you can continue removing this. So your life can continue being a miserable life
na kuishi maisha hivyo hivyo.
and live the bad life.
Je, ndugu yangu, kumbuka mahali tuliyokutoka.
Beloved, remember where we came from.
Hivi vitu ambavyo vinatuma Roho Mtakatifu anatoka ndani yetu, tuzirekebishe, tuwe wenye kumwogopa Mungu.
All these things which is separating from the Holy Spirit come out of our lives. Let's be very careful. Let's be of sin, fear God.
Neema hii ambayo tuko nayo itaisha siku moja, na ole wake ambao wataendelea kurithi hiyo maisha, wanaendelea kuishi nyuma ya mapenzi ya Mungu.
This grace that we have, it will finish one day. And be careful for those ones who continue living that life that they're living.
Bwana turumie.
May the Lord forgive us.
Saini ya tatu ya kujua kama Roho Mtakatifu tayari alitoka ndani yako, tunakuwa na mioyo migumu, moyo isiyovunjika.
The fourth sign to know that the Holy Spirit has left, we have very bad hearts. Very bad hearts.
Unajikutana roho iko pale pale.
Find your heart the same.
Mie siwezi, haiwezekani.
I cannot.
Katika macho ya nje unaonesha kama wewe ni mtu, lakini roho yako ndani unakuwa na roho mgumu.
In this spiritual eyes, I see you so you're person. But inside yourself, you have a really bad heart.
Jua ya kwamba roho wa Mungu alitoka, na kuishi maisha ile itaendelea kutuvunja kila leo, na tutabakia na maisha ambayo iko ya kawaida.
Know that the Holy Spirit will left. And living that kind of life, continue bringing us. We're going to have the same life.
Tutakuwa na sukuma usiku na mchana na tuone matokeo ya Mungu.
We'll be pushing each day and will not sing anything.
Na alama inapia kutokea, unajikutana wakati unakuwa na roho mgumu, unasikia ndani mwako kuishiwa na kiu ya neno la Mungu,
And there's a sign. When you have a bad heart, find inside you, you don't want God.
kuishiwa na kiu ya neno la Mungu.
You don't want God in that work.
Hausikie tena kujisikia kuenda kanisani, hausikii tena kufanya kazi ya Mungu.
You don't feel like going to church. You don't want to work for God.
Unajisikia tu naenda naongeza namba, au niende tu kule vile nini, ila kiu ya ndani yako wewe ya neno la Mungu hakuna.
You just go there and add a number. Yeah, let me just go. But you don't have that envy anymore. You don't have the envy.
Unajikutana maombi ndani mwako hauna maombi, maombi natoke naenda.
You don't have the prayer. You don't even have prayer. Prayer is just gone.
Wanakuambia omba Mungu, unakuwa mwenye kuona muda wa kujiunganisha wewe na Mungu, wakati wa kumulilia Mungu akupatie connection, wakati wa kusema Mungu nitendee, ni muda wa maombi.
They tell you pray. And you just look. When it's time to connect yourself and God, when you cry to God to give the connection, when it's time to tell God to do, it's time to pray.
Lakini unajikutana ndani mwako kiu ya neno la Mungu hakuna, maombi hakuna,
And you find yourself inside you, the envy of the praying is not there. There's no prayer.
hata haumuogopi Mungu tena.
You don't even fear God anymore.
Hiyo ndio inatuua.
That's Was killing us.
Wakati tunaendelea kupiga hatua ya kwenda kwa Mungu, inabidi tunasimama, tunaambia Bwana atusaidie, atupatie kiu na njaa ya neno lake.
When we decided to go to God, we have to stand up and tell God to help us, give us the thirstiness of the hungerness.
Hatuko watu wa kusukumwa kwenda kusikia neno la Mungu.
We shouldn't be pushed.
Hauko mtu wa kusema akuambie kwenda neno ya Mungu.
They didn't push you to come and hear his word.
Ambia Bwana unisaidie, siku ya kwenda kukuabudu nikuwe tayari.
Tell God to help you. The time to worship you, let me be ready.
Utaona yote ambayo utaigusa, utaona mkono wa Mungu.
You see what you touch is going to see his hand.
Lakini ukiifanya katika mapenzi yako peke yako, utaifanya, lakini hakuna matunda ambayo utaona ya kufaidika.
If you do it in your own will, you will do it. But no fruit you're going to get. Amen.
Hakuna kitu kibaya kama kukosewa maombi.
There's nothing bad at not praying.
Hakuna kitu kibaya kama kuishiwa na kiu ya neno la Mungu.
There's nothing bad that you don't feel the presence of God.
Na hakuna kitu kibaya katika maisha yetu wanadamu tunayosema watoto wa Mungu kutomuogopa Mungu.
There's nothing bad like children of God without fearing Him.
Ukisoma katika Mwanzo 6 mstari wa 3 inatuambia nini? Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Biblia inatuambia katika Mwanzo,
The Bible is telling us in the book,
amen, katika kitabu ya Mwanzo inasema hivi, Mwanzo 6:3 inatuambia, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu,
amen. Lord said it, my heart won't be fighting with the human
kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120.
because he's just a meat. The years will be 120.
Lakini huko na ile miaka 120 unafika miaka 100 hata.
But do you have that 20 years? Do you have 100 years?
Kwa nini Bwana alituambia hivyo?
But why God told us this?
Sababu kuishi kwetu katika maisha ya Kikristo, kiu na njaa ya neno litoka ndani mwetu, maombi ilifanya litoka ndani mwetu, na kutokumwogopa Mungu litoka ndani mwetu.
Because living in Christianity life, the thirstiness of the hungry we have left. And prayer have left us. And without fearing Him have left us.
Ndio maana Biblia ikasema, sababu hivi vimetoka ndani yako, vinatoka ndani yake.
That's why the Bible is telling us, because all this has come out, come after.
Bwana anasema hatashindana na mwanadamu, sababu mwanadamu naye ni nyama, lazima utakufa na kuingia katika uzima wa mauti.
God is saying this. He won't be fighting with a human. Because a human just a meat. You will die and you go in hell. Oh, my God.
Bwana haziwakiwi.
God doesn't play game.
Kila leo tunaomba, tunamwambia Mungu uturehemu, lakini hivi kiu inabidi umwambie Bwana ashushe kiu na njaa ya neno lake.
Each day we pray, we tell Lord, help us. But this thirstiness, you have to tell Him. May He bring the thirstiness of the hunger.
Ukuwe mtu wa maombi, sio anakuambia uombe, wewe unakuwa unaangalia.
Be a prayerful person. Not when they tell to pray, just look.
Wanakuambia funga macho, wewe unafungua.
They tell to close your eyes, you are opening.
Pepo itatoka huko na itaingia ndani mwako.
Demons will come and will enter you.
Ndio maana unaona wengi wanateswa na pepo.
That way see a lot of people have a bad spirit.
Biblia inakuambia wakati ya kuomba ni muda wako wa kufunga macho.
They tell you when it's time to pray. It's time to close your eyes.
Ingia connection na Mungu, lilie Mungu, lakini pepo ya mauti itakuwa ikizunguka.
Have a connection with God. Pray. But
Uko na connection na Mungu, itapita, inatoka, inaenda.
you have a connection with God. Come and go.
Pepo ya maskini itakuwa ikizunguka, lakini sababu unaomba uko ndani ya Yesu, inapita na inatoka inaenda.
If he's coming against you, but because you praying, your heart departs and goes.
Unajua sisi wanadamu, wakati Mungu anatubariki na kitu kidogo, tunafikiria kama tunafika, ijapokuwa Mungu anatupima tu.
Not human. When God blesses us something small, we think that we have everything. But God is just testing us.
Ni makuu mengi Bwana anatayarisha mbele yako, mingi ambayo Mungu anatayarisha mbele yako, lakini shetani kila leo anapinga ili usifikie.
There's a lot that God's planning for you. A lot that God's planning for you. But there which day, He's coming against it, so he can go and get it.
Ndio maana nakutoa kiu na njaa ya neno la Mungu.
That's why he removed you from the thirstiness.
Angalia tu wakati unatoka kinyume ya mapenzi ya Mungu, ni baraka ndiyo unaipata.
Just look when you leave him. What you get blessings.
Nakumbuka siku moja nilikuwa nyumbani, mama alikuwa akitoka kienda,
I remember one day I was home.
Mom left,
Mie nikaingia mchumba, nikafika, nilikuwa nasikia kisirani katika kichwa yangu.
and I entered in the room. I was feeling very angry inside my.
Mimi nasema mbona niko peke yangu na mama haiko.
I said, wow, and Mom is not there.
Nikaingia kitandani.
I went to bed.
Hiyo hasira ambayo niliingia nayo kitandani, nikasema Baba, katika jina la Yesu unibariki, nipumzike, unitendee mema katika jina la Yesu, na katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
The angriness I had, I said, Lord, in Jesus' name, just bless me. Let me rest and do wonders. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name.
Ile ya jina Yesu ikapotea. Ya mwisho sikujua kwenye ilishia.
I don't know the last one.
Nikasikia mimi naingia kitandani, nikaingia.
And I fall asleep.
Niko katika usingizi, nikaanza ndoto za kupigana zikakuya.
I'm in a deep sleep. I start having a very...
Nikaanza ona kuna mtu yuko anafuata mama na mimi niko nyuma, niko mimi napigana, niko mimi napigana.
I see somebody calling my mom, and I'm behind her. I'm fighting. I'm fighting.
Sasa niko mimi nasema vile, kumbi mimi niko natoa sauti na njoo muda wake anaingia mchumba, na mimi niko mule mkitanda najifunika, niko naomba, niko napigana, sauti iko natoka, nasikia nafungwa, sauti natoka, nasikia nafungwa, niko nasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
I'm saying that. But I'm looking. And the time she came inside the room, and I'm sleeping. I'm covering myself. I'm praying. I'm fighting. The voice is coming out. I see myself coming out. The voice is going. And so in Jesus' name. In Jesus' name.
Nikakia narudia, nikia kurudia, kumbi naye aliniona, akaanza kuomba, akaanza kukemea, akakemea hiyo siku, akakemea.
And I keep asleep. When I come out, so she saw me. I started praying. I was cursing. I started cursing. Cursing.
Nilikia kushituka, mimi nafanya nafanya Naona mtu iko anapigana na maombi, iko anapigana na maombi, na mimi naingia kwa jina la Yesu.
When I come, I somebody's praying. Somebody's praying. And I started cursing.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Kisha akamaliza maombi, na mimi nikarudia katika maisha yako.
And when she finished, and then I came back to my life.
Ile ni ushuhuda ya kweli, mimi nakwambia.
That is testimony.
Kwa nafikiri mimi nakudanganya, muulize yeye yuko pale.
Don't think I'm lying. Ask her, she's there.
Kwa nini hasira ilikuwa nikashindwa kusema muda wa kuomba, nikasahau ya kwamba kila leo naihubiri Injili na kitu ya kunilinda ni maombi.
Why? I have the anger, and I didn't have time to pray. And the first day, I preached, and to protect prayer,
Nilipata vita katika roho.
I had that spiritual war.
Ningekuwa peke yangu,
If I was alone,
kuwa mtu wa kuomba, sababu Biblia inatuambia Bwana hatashindana na sisi, sababu na sisi ni nyama.
be a prayerful person. But the Bible is telling us, God won't come against us because we just meat, animals.
Na kitu ya nne ambayo inatuma roho inatoka ndani yako ni kusikia neno la Mungu.
And the fourth one, separate from the Holy Spirit, you hear His word,
Pia unajua ukweli, ila haubadiliki.
and you know the truth, but you're not changing.
Kila leo unasikia neno la Mungu, unaona makuu, unajua hii ni kweli na neno na kuponda, lakini unabakia mtu wa kawaida, haubadiliki.
Each day you hear the word of God, you see and see this is true, and it's coming through. But you remain the same. You're not changing.
Utakuwa je?
How are you going to be?
Unajua ukweli lakini hauko mtu wa kubadilika.
You know the truth, but you're not changing.
Unakuwa je?
How is it going to become?
Unajua hii njia mimi naiendea, lakini siwezi kubadilika.
So this is what I'm taking, but I cannot change.
Neno la Mungu linatuambia siku ya leo, hiyo ni njia ambayo inatutoa katika mapenzi ya Mungu na inatuma Roho Mtakatifu anatoka.
The word of God is telling us today that a bad way will separate from His will, and he makes the Holy Spirit go.
Ndio maana unasikia kitabu ya Ibrania inatuambia hivyo.
So we hear the book of Hebrews.
Hapo inemwapo leo, kama mtasikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha. Hii Kiswahili inakuwa ingine hapo. Wakati unasikia neno la Mungu, ukuwe mwenye kusikia, usikuwe mtu wa kufanya moyo mgumu.
When you hear the word of God, you have to think. Don't make your heart strong.
Ndiyo Kiswahili linatuambia katika kitu kingine, lakini tunaisikia neno la Mungu na tunakuwa tunaifanya mioyo yetu migumu.
That's what he's telling us. But we hear the word of God, and you make your heart strong.
Biblia inatuambia hivi, unajua hii unaifanya ni kweli, unajua hii unaisimama ni kweli, lakini unaendelea kufanya moyo mgumu
The Bible is telling us, you know what you're doing is the truth. You know what you're doing is true. But still keeping your heart strong,
na haubadiliki.
and you're not changing.
Tuache kuifanya moyo wetu mgumu.
Let's not make our heart strong.
Unajua kwa nini Roho wa Mungu akimbia ndani mwako?
Do You know why the heart of God ran from you?
Ni sababu ya kumdharau Mungu mara kwa mara.
Because you don't take God very important.
Tunaingia kanisani, unaiona neno la Mungu kama ni kawaida.
You came in church, you hear the word of God just like normal thing.
Unaona kazi ya Mungu ambayo unaifanya kanisani ni kawaida.
You see his work just normal.
Unadharau neno la Mungu.
You don't value the word of God.
Bwana anatuma neno, wewe unaisikia, unadharau.
God is sending word. You are listening to it. You don't take it.
Lakini napenda nikwambie, kuwa mtu wa kumheshimu Mungu, kuwa mtu wa kuheshimu neno la Mungu.
But I want to tell you, be a person of obeying his word.
Ikiwa hiyo neno haikugusi wewe, Mungu alikuwa na mpango na iko na mtu ambaye neno lilishuka.
If that word does not touch, God has a plan. And he had somebody that people came for.
Usiposikia neno na kugusa, sema asante Bwana kwa neno, lakini neno inashuka inakuwa na mwenye nayo, sababu wakati Bwana analeta neno toka mwanzo ya mwaka mpaka mwisho ya mwaka na anatupatia neno tofauti, ni kusema kuna shabaha yake
If you don't hear the word, say thank you God for the word. But the word comes for somebody. Because God sent the word from the world, from the year of the year, and he give a different word. It means he's sending something
inashuka kwa ajili ya wewe mwenye inahusika naye.
and come for that person that came for.
Isipohusika kwako, sema asante Mungu.
If that come for you, just say thank you, God.
Usipo kwako, wanaotupata kwenye mtandao wene naohusika na yeye.
It doesn't come for you. People are watching from social media. It come for them.
Usipohusika na wewe, ijapokuwa mwingine iko hapo anahusika nayo.
It doesn't come for you. Somebody's there, and it come for that person.
Ndio maana tujitahidi sana watoto wa Mungu
That way you should be very careful.
kutokudharau neno la Mungu.
Don't come against the word of God.
Tukikuwa wenye kudharau hiyo neno ya Mungu na kuongeza maneno juu ya hiyo kwa ajili ya neno la Mungu, lazima utapata pigo.
If you don't take it and add for his word, he will give you a really bad punishment.
Nitakufundisha wanani waliopata pigo wakati walikuwa wakipinga neno la Mungu,
I will teach you the people who got punishment when they're coming against the word of God.
na kila leo walikuwa na shimama na walikuwa nasema tunamuomba Mungu.
And each day they were standing up. And they'll say, we are praying.
Lakini wakati Daudi alikuwa anacheza, anakuwa anacheza, anakuwa anacheza, wanaanza kumdhihaki Mungu.
But when David was playing, it was David, he was dancing, they started
Hawakujua ya kwamba Daudi alikuwa na Mungu wake.
they didn't know that David had his own God.
Haujue kama anayepana neno ya Mungu iko na connection gani na Mungu.
They don't know the person who message. They have the which comes from God.
Haujue wakati neno ilishuka, ilishuka kwa ajili ya nani.
You know when the word comes, it comes for who?
Wewe unaendelea kuiziaki, utapigwa fimbo na utajuta maisha yako.
You taking it, you're going to get a punishment and you regret.
Tuwe makini sisi watoto wa Mungu kudharau neno la Mungu.
Let's be very careful to not obey the word of God.
Neno sipokuhusu, sema asante Bwana.
If that come for you, just say thank you, God.
Hapana ingia na comment.
Don't go and come start commenting.
Ametufundisha nini?
What did he teach us?
Alisema tena nini?
What did he say?
Unaona tena hii inakuwa hivi.
What did he say? How come it's becoming like this?
Hiyo mdomo Bwana ataifunga siku moja.
That month, one God will close one day.
Isipolengwa nayo,
If not, be careful.
achia mwenye nayo analengwa nayo.
Let people receive it.
Hiyo saini wakati unapoiona katika maisha yako, jua ya kwamba Roho Mtakatifu haiko ndani mwako.
When you see that sign in your life, know that the Holy Spirit has left a long time ago.
Ndio maana Waefeso 4 mstari wa 13 unatuambia, wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mulitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Ndugu yangu, katika safari ya kwenda mbinguni, onyo ya mwisho ambayo tunaipata, tusiwe wenye kumhuzunisha Roho Mtakatifu, sababu Roho Mtakatifu alikuja kwetu ili tuendelee kusimama katika maisha matakatifu, ili tuendelee kusikia neno la Mungu, ili uendelee kuwa na kiu na njaa ya neno la Mungu.
Beloved in John of Heaven, the message that we're getting, don't make the Holy Spirit angry. Because the Holy Spirit came for us. So we can continue standing up. So we can continue hearing His word. We can have the hungriness.
Sikia saa mbili, ambia Mungu nisaidie, nimetoka siku ya kwanza mpaka siku ya posho sisikie neno la Mungu, siombe, nashughulika na kazi, nashughulika na pesa, nashughulika na mambo yangu.
Listen for 2 hours. Tell God to help me. I come from Monday to Saturday. I'm not hearing His word. I'm not praying. I'm so busy. I'm working for money. I'm doing my own thing.
Mwambie Bwana nisaidie basi hii saa mbili zangu nikuwe mwaminifu.
Tell God help me. Only these 2 days, let me become Christian.
Wakati nitakuwa mwaminifu kukua kwa muda wa hiyo saa mbili,
When I come and obey you for that 2 hours, you see His hand.
utaona mkono wa Mungu. Tusiwe wenye kumhuzunisha Roho wa Mungu, sababu kwa yeye ndiye Tulipigwa muhuri
Don't make the Holy Spirit angry. Because in Him is when we get,
hata siku ya ukombozi, wakati Bwana atakuja kutuchukua.
even when the hell, when God comes and
Naomba neno hili libaki ndani yako na liendelee kutenda kazi katika maisha yako, na endelee kufanya makuu kila leo katika maisha yako.
I pray for this word to stay inside you and continue working in your life and continue doing wonders in your life.
Mkono wa Mungu endelee kuonekana kila leo katika maisha yako.
The hand of God continue each day in your life.
Utasimama kwa kumheshimu Mungu, na tunaita mama mchungaji kwa maombi, karibu hapa mbele.
We're going to stand up and we're going to ask Mama pray and front.
Ombea katika siku ya leo mkutano, na tuendelee kumaliza ibada ya siku ya leo.
Pray for the church and continue finishing our service.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Basi tuingie katika zama maombi.
Let's enter in prayer.
Kila mmoja wetu anasikia
Each one of us has had,
na kila mmoja wetu anachukua sehemu yake.
and each one of us has received their own.
Maana banasema kama neno la Mungu ni mupanga,
Because they say the word of God is like a weapon.
linakata ngambo na ngambo.
It cuts both ways.
Basi kila mmoja wetu anachukua sehemu yake katika mchana wa leo.
Each person has received their own part.
Anajua ni mahali wapi ambapo anasimamia.
They know where they're standing up.
Basi neno la Mungu la mchana wa leo linatuambia tukue watu wa maombi.
The word of today telling us to be a prayerful people.
Basi twende katika maombi, wapendwa wa Bwana.
Let's enter the prayer.
Baba, tumesema asante Mungu wa kuita na kuitika. Hakuna Mungu mwingine kama na wewe, e Mwamba wa salama. Matendo yako yapita kila ufahamu wa mwanadamu. Asante kwa neno lako la mchana wa leo, e Mwamba wa salama. Baba, tusaidie, tusimamishe imara. Baba, tukue watu wa kukutafuta kila leo, e Jehova Jireh.
Ee Bwana, kila leo tuendelee kuona mkono wako Bwana.
Ulimwengu isingetumeza, ulimwengu isingetumeza, anasa za ulimwengu Baba zisinge kutupoteza.
Asante Bwana kwa sababu umeendelea kutenda makuu.
Mwamba wa salama, shimama e mfalme wa ajabu, na ukatende imara Baba kwa ajili ya watoto wako Baba.
Tende mema kila leo, simama kila leo, tenda mema tu kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya watoto wako Bwana.
Tupatie kiwanja neno lako Baba. Tazama neno Baba linatoka ndani ya mioyo yetu, ya mfalme wa ajabu, utushimamishe tena imara.
Neno Mtakatifu, ututendee mema, onekania sasa Bwana.
Wewe ni Mungu mtendaji, wewe ni Mungu wa kuita na kuitika.
Uko Mungu na utabaki kuwa Mungu.
Hakuna Mungu mwingine kama na wewe Baba.
Asante Bwana kwa sababu saidia watoto wako, onekania watoto wako, mkono wako uendelee kusimama kila leo.
Saidia kanisa lako Baba, maana neno linashuka linakuwa na shabaha Baba, maana alisema uko mbinguni mmoja akaokoka Baba, ni shangwe na vigelegele.
Asante Bwana Mtakatifu, tunashukuru Bwana, tenda kazi yako, tenda kazi Bwana, endelea kuonekania, endelea kuonekania, endelea kutenda kazi, tenda makuu yako.
Ingawa Baba neno linagusa waliotufuatilia kwenye mitandao Baba, uwasaidie, uwabadilishe, waonekanie, waokoe katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Asante Bwana, uko Mungu Bwana, uko Mungu tu, na utabaki kuwa Mungu, Simba wa kabila Yuda, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Bwana, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Wewe ni Ebeneza tu, wewe ni Adonai, wewe ni El Shaddai, wewe ni Simba la kabila wa Yuda. Yote kinyume mapenzi yote yasiyokiri jina lako ishinda na kuondoka, yote kurudisha watu nyuma, yote kuima watu furaha, yote masemi isiyokuwa ya mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, hata yote yakadharau Baba isiyokiri jina lako, katika uwezo wa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, tupatie mwisho mzuri, tukuone leo Bwana.
Baba, tusimamishe imara Baba, tuonekanie tena Baba, tupatie kiu ya Baba neno lako, tukutafute kila leo siku kama vile mchana. Wewe ni Mungu ambaye usiyeshindwa, wewe ni Mungu mtendaji.
Rudisha furaha ya moyo wetu, rudisha furaha ya mioyo yetu.
Watoto wako wanashuka, watoto wako wananyenyekea kwenye mchana wa leo Baba.
Saidia watoto wako wanyenyekee Bwana, mchana wa leo, tenda mema, utuonekanie Bwana.
Baba, tusaidie, utushike mkono Baba. Bila nguvu zako za Roho Mtakatifu hatutaweza lolote Baba.
Hakuna uwezo Bwana, katika uwezo wa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, jishushe Bwana, tulipopoteza Bwana Mtakatifu, rudishie tena Roho wako atembee katika watoto wako, tupatie kiu na njaa neno lako Bwana, tusiwe wenye kudumu.
Kupitia neno la mchana wa leo Baba, bila nguvu zako za Roho Mtakatifu hatutaweza lolote Baba. Utusimamishe imara, utusaidie Baba. Wewe ni Mungu mtendaji Baba. Yesu, jaza mafuta kwenye mioyo ya watoto wako tena Baba. Jaza mafuta Baba, jaza neno lako Baba.
Tenda kazi katika maisha yetu.
Asante Mwamba wa salama, na tukiwa tukikufanyia kazi Baba, tukufanyie na furaha Baba.
Uko Bwana, tuone Bwana, patie furaha, tuone Bwana, tutie nguvu, utufariji Bwana Mtakatifu, kila mmoja mfariji.
Ondoa mamioyo ya udhaifu, ondoa mamioyo ya huzuni. Wewe ni faraja Baba. Asante kwa neno lako la mchana wa leo, na asante kwa wapendwa wako ambao wanasikia.
Asante Bwana kwa yote utaendelea kutenda.
Endelea kuwabariki usiku kama vile mchana, ukawatendea mema Baba.
Tunaona Bwana, tunashukuru.
Asante kwa wapenzi yako Baba, wameacha vyote bali wanakia kusikia neno lako Baba.
Asante kwa yote kwa neno lako, endelea kutenda katika uwezo wa jina la Yesu.
Uwabariki waingiapo, wabariki watokapo, mkono wako wa hodari ukashuka na ukatende kazi.
Asante Bwana,
Asante kwa yote ambayo umetenda kwenye mchana wa leo, ni kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Katika uwezo wa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Amen.
Amen.